Machinjio ya kisasa ya aina yake imejengwa katika kata ya Tanga, manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma. Mradi huu wa machinjio hii unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 3.2. Mkuu wa wilaya Songea, Poloreti Kamando Mgema, amesema machinjio hii ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 95 itakuwa ndio machinjio bora na ya kisasa zaidi nchini Tanzania.
Lakini pia tunajenga machinjio kubwa ya kisasa ambayo nafikiri itakuwa ni kati ya machinjio bora kabisa katika nchi hii.
Omari Mzumira ni mhandisi mshauri wa mradi wa machinjio ya kisasa katika kata ya Tanga, manispaa ya Songea, ambaye anasisitiza kuwa mradi umefikia asilimia 95 na kwamba hadi kufikia mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu mradi utakuwa umekamilika kwa asilimia 100.
Kwa kiasi kikubwa kazi imeshamalizika. Tunachozungumzia ni kwa mfano structure works, kiasi kikubwa kimeshaisha. Kazi kubwa sana imebaki hapa ni issue ya landscaping. Kuna sehemu kubwa ya kupanga hizo pavers, ndo kiasi kikubwa sana ambacho cha kazi kimebaki. Lakini kwa kazi za nyumba hizi mbili na nyumba kubwa ni issue ya finishing. Kama hivyo unavyoona watu wana mafundi aluminium wapo, watu wa rangi, watu wa umeme wako ndani sasa hivi wanafanya kazi. Kwa hiyo kazi kubwa sana kwenye jengo letu kubwa limeisha. Kwa kazi kubwa sana ambayo imebaki ni nje hapa. Kama unavyoona bado kama 95 ya kazi imekuwa.
Kwa hiyo ni kama asilimia ngapi? 95. Na kazi iliyobaki lini mnaweza mmemaliza kabisa hii finishing?
Nadhani ndani ya mwezi mmoja mkandarasi inawezekana kama ameshamaliza. Yaani Januari mwishoni hiyo anatakiwa ameshamaliza, sababu kazi iliyobaki ni nje. Sema tu changamoto kama hivyo unaziona, kuna mvua na nini, kwa wanakuwa wanashindwa kumaliza kazi.
Mradi wa machinjio ya kisasa ya Songea unafadhiliwa na Benki ya Dunia kwa gharama ya shilingi bilioni 3.2. Mkandarasi wa mradi huu ni kampuni ya Giraffe, ambapo mkataba wake ulikuwa ni mwaka mmoja ambao umeanzia Julai 2017 na kukamilika Juni 30, 2018. Hata hivyo, mradi huu umechelewa kukamilika kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilisababisha mkandarasi kuongezewa muda na hatimaye mwezi huu Januari anatarajia kukamilisha kabisa kazi hii kwa asilimia 100. Kazi ambazo zimefanyika kwenye mradi huu ni pamoja na ujenzi wa machinjio yenye urefu wa mita 64 na upana mita 24, ujenzi wa zizi lenye uwezo wa kuhifadhi ng'ombe 200, ujenzi wa uzio na ujenzi wa tanki la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 162,000. Kazi nyingine ambazo zimefanywa kupitia mradi huu ni ujenzi wa nyumba mbili ikiwemo nyumba ya daktari wa mifugo na mlinzi, ujenzi wa barabara ya kilomita 1 ambayo itazunguka eneo la mradi na ujenzi wa maeneo ya kupaki magari. Wawakilishi toka Benki ya Dunia ambao ndio wafadhili wa mradi huu mwezi Machi mwaka 2018 walifanya ukaguzi katika mradi huu na kuridhishwa na viwango vya ujenzi wa mradi huu.